Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adhanu lmari hina tifli yati, adhana ya mtu ni pale anapozaliwa. Mtoto anapozaliwa huwa yuadhiniwa katika sheria ya Kiislamu. Wa taakhiru salati ila almamati, na kucheleweshwa swala mpaka siku yake ya kufa. Mtoto akizaliwa yuadhiniwa tu mpaka siku yake ya kufa, hakuadhiniwi, yuwaswaliwa tu. Adhanu lmari hina tifli yati wa taakhiru salati ila almamati. Dalilu hii ni dalili annama hayatu qalil, kwamba maisha ya duniani ni machache mno. Kama baina aliqamati wassalati, kama baina ya ikama na swala. Kunapoadhiniwa huwa kuna dakika 15 au dakika 20 ili watu waswali. Sasa swala inapoikimiwa ni kama dakika 15. Anasema huo ndo mfano wa umri na maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu ni mafupi mno, na sisi kila wakati tunakaribia mauti, na karibu sana tutateremshwa katika kaburi lenye giza. Kuokoka kwetu kuwa katika kumtii mlezi wa viumbe vyote ambaye ni Ahkamul Hakimin, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kufuata suna za Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waladatuka ummuka bakian, mamako wewe alikuzaa hali ya kuwa unalia. Wannasu min haulika yadhhakuna surura, na watu waliokuzunguka wanacheka kwa furaha ya kwamba tumepata mtoto. Wanakubandika majina, huyu akisema utaitwa jina hili, huyu akisema lile. Ni kwa sababu ya nini? Ya furaha. Wazaliwa na mamako hali ya kuwa wewe walia, watu waliokuzunguka wanacheka. Fakhris ala amalin, basi mwanadamu fanya pupa ya kufanya matendo mazuri. Takuna idha bakau, ili ikifika siku wanalia, fi yaumin mautika, ile siku ya kufa kwako, dhahikan masurura, unacheka kwa furaha. Furaha ile utaipata vipi? Kwamba unafanya kheri katika ulimwengu kama huu, unafanya matendo mema, unamtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio itakuwa ni furaha yako wakati wa kufa. Wewe unacheka, wenzako wana nini? Wanalia. Kwa hivyo mwanadamu, maisha yetu sisi ni kama baina ya iqama na swala. Yule mmoja yuwasema, wala dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, hana nyumba mtu baada ya kufa kwake atakwenda kuishi, illa alladhi kana qabla mauti yabniha, isipokuwa yule ambaye kwamba kabla ya kufa kwake aliijenga nyumba kama hii ya kaburi, maisha kama haya, maisha ya barzakh. Fa in banaha bikhairin, ikiwa aliyeijenga nyumba hii kwa mambo ya khairi, akasimamisha swala, akafunga, akafanya radhi kumridhisha Mola wake na kuwaridhisha wazazi wake na kujua kuishi na watu vizuri. Fa in banaha bikhairin, akawa ameijenga nyumba yake kama hii kwa mambo ya khairi, basi taba maskanu, yatakuwa mazuri maskani yake, maisha yake ya kaburini kama haya. Wa in banaha bisharrin, lakini ikiwa ameijenga kwa mambo mabaya ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, khaba baniha, ameenda patupu kwa kile ambacho kwamba amekijenga. Kwa hivyo watukufu, tujaribu tunapokuwa katika ulimwengu kama huu, tusihadaike, tusighafilike na ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, tusighafilike na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tujue kwamba baada ya muda mchache sisi tutatoweka, tutaingia katika maisha kama haya. Tumekuja huku kuchuma, tumekuja huku kutenda amal ili zikatusaidie mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuyasikia na kuyafuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.